Kikombe ni kinyweacho utakinywea, lakini ubatizo anaobatizwa Yesu sibadiliki kama kuwa mniue. Niko pale pale, mimi ni mwokozi wa dunia. Ni kazi kubwa. Ukipenda Mungu, chukua ya Mungu, mkono wake unyoke juu yako. Yo. Ni siku njema, na halafu tuna kazi moja leo, kumweka Bwana wetu mbele atende kazi mwenyewe kwenye kazi yake, kuwahudumia wenye mateso na matatizo. Ni siku njema. Nasoma neno la Mungu sasa, kitabu cha Kutoka ni ukurasa 55. Kutoka ukurasa 55 mstari wa kwanza inasema, Kutoka 3 mstari wa kwanza. Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midian, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Sikiliza vizuri. Malaika wa Bwana akamtokea kwa mwali wa moto, akamtokea kwa mwali wa moto. Wengine wametokewa kwa maono, wengine wametokea kwa kutabiriwa, wengine wametokewa na Bwana kwa njia ya neno lake. Lakini Musa alitokewa kwenye mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hicho hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa. Moto unawaka kwenye mti, lakini hauungui. Moto gani huu? Musa akasema, na ni sababu gani kijiti hiki hakiteketei? Mstari wa 4, Bwana alipoona ya kuwa amegeuka, Bwana alipoona kwamba Musa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita pale pale. Ukigeuka, ukigeuka leo, ukiamua kugeuka, sikiliza, leo ukiamua kugeuka, nione maajabu haya, neno la uzima. Ukigeuka tu ukaacha njia zako, ndipo Mungu anasema na wewe, ndipo Mungu anatenda kazi na wewe, ndipo Mungu ananyosha mkono kukuondolea machozi yako, ulemavu wako, maumivu yako, balaa zako, mikosi iliyokubana. Bila kugeuka, Mungu hatauliza wala hatateka sikio huzuni zako. Mungu akamwita Musa kutoka katikati ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama Ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Mungu akanyamaza, akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana Mungu akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe na mkono wa Wamisri na mkono wa mateso, niwaokoe na mkono wa mashaka. Nimeshuka niwaokoe. Umeona maana ya wokovu? Sitegemee Mungu kwamba atakuwa upande wako hata siku hii. Unaabudu bure tu, nasumbuka tu. Hata kama una amani na furaha umezoea toka utoto, lakini utaona siku ya mwisho utaambiwa sikujui wewe, ondoka hapa. Mungu akasema, nimeshuka niwaokoe na mkono wa Wamisri wa mateso na maumivu na majaribu, niwaokoe. Umeona neno la wokovu lilivyo muhimu. Bwana Mungu aliyeokoka hateketezwi. Anasema ule mti uliokoka na moto haukuteketea, kwa sababu ni hai. Ungekuwa mkavu kama ulivyokauka kiroho, utateketea. Na ukiwa na majaribu huku kiroho huna kitu, ni rahisi mno kuomboleza duniani. Na halafu neno limesema ukigeuka tu ndipo ombolewa. Kugeuka ni kugairi ulivyokulia. Wakati Musa anaambiwa anageuka kusikia sauti ya Mungu, alikuwa na miaka 80. 80. Mungu aliongeza siku zake kwa ajabu sana. Alikuwa na miaka 80, mzee. Miaka 40 alikaa kwenye majaribu ya mashaka, akiupima wokovu wake. Mwisho akaona maisha haya nitataabika mpaka lini? Hawa ndugu watanidanganya mpaka lini? Na mimi nataabika. Heri nigeuke kwa Mungu, ni maisha yangu mwenyewe, nifanikiwe mwenyewe. Na Mungu ametamka wazi wazi kwamba nimeshuka ili nije niwaokoe na mkono wa Shetani. Bwana ameshuka. Unamjua Bwana Mungu kama ndivyo alivyo Kristo. Hii speaker, please, will you change it? Change that. You just check your direction. Geuza, sijui ni amini, utauona utukufu wa Mungu. Ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Ukiamua kuamini, kuamini ni kukubaliana Maana yake ukikubali utakula mema ya nchi. Ndiyo maana ya imani. Imani sio kuamini tu kwamba Mungu yupo na ni mtakatifu, hiyo sio. Kama kuamini namna hivyo, Biblia inasema hata shetani anaamini hivyo hivyo na halafu anatetemeka. Lakini kuamini kwa binadamu mbele ya Mungu, maana yake analikubali neno. Ukilikubali neno yanatimia. Ndiyo maana ya kuamini. Ukiamini, maana kama ni imani tu ya kuamini Mungu ni mkuu, hata mashetani wanaamini hivyo hivyo. Angalia, uwe tofauti na mashetani, uwe kama mwana wa Mungu. Yeye alisema, mkinipokea mimi mtaula mwili wangu, maana mwili wangu ni chakula kilicho hai. Na akajaribia, mwili wangu ni sawa na mkate, mkate wa uzima. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo hata milele, habadilishwi na sala zetu, habadilishwi na imani zetu zinazosuasua. Tangu amini hivyo hujapata chochote, lakini unasali, unasali na unasalishwa na unasaliwa, lakini jibu halipo. Kwa nini? Ukubali una makosa.